Ladies and gentlemen, popote ulipo ninakusalimu. Rigathi Gachagua ameweza kumjibu Rais Ruto moja kwa moja baada ya Rais Ruto kudai kwamba Gachagua aliweza kumuomba shilingi bilioni 10 ndiposa aweze kumuundia jina eneo la Mlima Kenya.
Sasa ikanifikia mimi. Eh? Mimi sasa. Oh, unajua eh? Mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa. Hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia, my friends?
Hapo awali wabunge kabla ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani walidai kwamba Gachagua aliomba shilingi bilioni 10 ndiposa aweze kujiuzulu. Dennis Itumbi akasema kwamba Gachagua aliomba shilingi bilioni 6.5 ndiposa aweze kumpea Rais Ruto mlima yote. Sasa kati ya Gachagua, kati ya Rais Ruto, Dennis Itumbi na wabunge, ni nani ambaye anazungumza ukweli? Hichi kitu chote ambacho Rais Ruto ameweza kukizungumza na wabunge wote waliweza kuzungumza, Gachagua ameweza kumjibu Rais Ruto. Rais alikuwa anazungumza kutoka upande wa Sagana State Lodge, Nyeri County, kipindi ambapo aliweza kuanza ziara yake ya siku 5 eneo la mlima. Rigathi Gachagua akakuja akamjibu Rais Ruto hivi: I'm now more convinced that I'm now more convinced than ever before that pathological lying is a mental disorder. The greatest existential threat to our beloved country is outright lying to the people of Kenya without blinking, and failure by a leader to put his team together to harmonize their lies. I weep for my country, Kenya. Kitu ambacho nimeweza kukueleza hapa kwamba Itumbi akasema kwamba Rigathi aliweza kuomba 6.5 billion ndiposa aweze kumpea mlima. Wabunge wakasema kwamba rais alikuwa ameomba shilingi bilioni 10. Yaani Gachagua alikuwa ameomba shilingi bilioni 10 ndiposa aweze kujiuzulu. Rais anasema Gachagua aliweza kumuomba bilioni 10 ndiposa aweze kumpea mlima. Ndio hiyo Gachagua anamwambia hivi, kudanganya bila ya kuleta, okay, rais anadanganyana hata mpaka kitu ambacho kinajulikana. Badala angewaleta viongozi wake pamoja ili waweze kuzungumza ni kipi cha kudanganyana, yeye ameenda mbele na kuzungumza vitu tofauti. Gachagua anasema kwamba imefika penye anaamini kwamba kudanganyana ni kukuwa na tatizo la akili. Does it mean that Gachagua anasema kwamba Rais Ruto yuko na tatizo la akili kwa sababu anadanganyana? Mambo magumu hayo. Kitu kingine ambacho rais ameweza kukifanya mpaka imebidi Gachagua kuweza kusema kwamba Rais Ruto yuko na tatizo la kiakili, Rais alisema kwamba I have constructed several roads in Mount Kenya regions, with some still ongoing. I had some people calling me a liar, claiming no roads have been built. Yet I have even constructed a road in Wamunyoro, passing right by Gachagua's home. Unakumbuka mapema siku ya Jumatatu Gachagua aliweza kumwambia Uhuru Kenyatta, yani aliweza kumwambia Rais William Ruto hivi, wacha kudandia miradi ya rais mstaafu, fanya miradi yako.
Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani? Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza?
So Gachagua anasema kwamba hii miradi ambayo Rais Ruto anasema eti kwamba ameweza kuunda na imekamilika upande wa Mlima Kenya ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kuanzisha na wala sio yeye William Ruto. Meaning President Ruto is lying to Kenyans. So kwenye hiyo post ya Rigathi Gachagua akisema kwamba kudanganyana inaonekana kwamba ni kukuwa na akili punguani, Wakenya wameweza kukuja na kumjibu Rigathi Gachagua hapo mahala ambapo anasema kwamba Riggy G, you begged him to forgive you. Aha. Mwingine akakuja akasema kwamba you belong to jail. Yeye anaitwa Ben Mogaka akamwambia Rigathi Gachagua kwamba you belong to jail. Iti kwamba Gachagua anapaswa kufungwa kwa kuweza kumuita Rais Ruto kwamba yuko na akili punguani. Peter Mushira akasema kwamba bloggers wa Kasongo walikuwa wamesema umeingiza njeve ukadelete. Aha. Please Gachagua, we welcome you live. Someone should not use your name to make allegations. Come and make corrections. Our own truthful man. Huyu anaitwa Tobias Hasolo akamwambia kwamba Gachagua, please kuja live utueleze situation. William Ruto hawezi akakuchafulia jina. Aha. Anasema hivi Kipkorir Bernard anasema kwamba what's disturbing you, si atamaliza tu na aende venye umesema. Alafu mwenye anaitwa Ken Makosa akasema kwamba Guy, umerudisha tena Wamunyoro, lakini kwani umeenda kuitisha 10 bilioni nyingine akakunyima, umeamua kurudisha? Anyway, sijui wazo lako ni lipi. Do you trust that? Do you believe that President Ruto is a pathological liar? Unahisi kwamba President Ruto anadanganyana kila wakati? Sema nasi na rejea na mengi.